Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Idi Mumba. Hapa tupo katika kivuko cha MV Sabasaba, kivuko ambacho kinatarajiwa kuanza kufanya safari katika eneo la Nyakariro Kome katika kisiwa cha Kome, halmashauri ya Buchosa. Tumekuja kutembelea kivuko hiki na tumeweza kuona ni kwa namna gani kimefanyiwa ukarabati mkubwa, ambapo takriban asilimia 90, zaidi ya asilimia 90 kimeshakamilika. Kilichobaki ni taratibu zile za kiofisi ambazo wanazikamilisha ili kuwaletea kivuko hiki katika kisiwa cha Kome kwa ajili ya kupunguza adha ambayo watu wanaipata kutokana na MV Kome 2 kuwa kidogo kuzidiwa na abiria au kuzidiwa na idadi kubwa ya watu ambao wapo katika kisiwa hiki. Na hapa tuweze kuzungumza na injinia au fundi mkuu wa vivuko hivi vya kanda ya ziwa katika ziwa Victoria, tuweze kuzungumza naye tujue ni vitu gani ambavyo vimefanyiwa ukarabati na ni hatua gani ambayo imefikia mpaka hivi sasa, kutoka kwa mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo, ambaye anawajali wananchi wake hususan wanaoishi katika kisiwa cha Kome katika jimbo la Buchosa. Na haya ni maelezo ya injinia au fundi wa vivuko katika kanda ya ziwa.
Kwa jina naitwa Bakari Saidi, ni fundi mkuu katika kitengo cha matengenezo ya vivuko kanda ya Ziwa. Katika kivuko cha MV Sabasaba tulifanya matengenezo makubwa kwa kuikarabati mifumo yote. Hata hivyo, ukarabati huo umekamilika kwa hatua ya asilimia 99 point. Asilimia zilizobaki ni chache za kwa ajili kuna taratibu tu za kidokumenti za kati ya TASAC na sisi inakamilika kwa ajili ya chombo kuanza kufanya kazi. Tumefanya matengenezo ya ukarabati wa mifumo yote katika kivuko, upakaji rangi, kubadilisha mifumo ya umeme, mifumo ya maji, kufanya ukarabati wa mashine na propulsion unit zake, vyote vimefanyika ukarabati kwa kiwango kikubwa ili kuweza kukiwezesha chombo kiwe katika hali ya usawa na kufanya kazi kwa tija. Mifumo yote ya vitu vyote vinavyotakiwa kuwekwa katika chombo vyote vimefanywa kazi na vimewekwa. Chombo hiki kina tani 85, kina uwezo wa kubeba abiria 330, kina uwezo wa kubeba magari 10. Chombo hiki kinatarajiwa kwenda kufanya kazi katika kisiwa cha Kome, Nyakariro Kome. Tunakipeleka kule kwa sababu kivuko kilichopo pale kwa sasa kinaonekana kuzidiwa, kwa sababu chenyewe kina tani kidogo, kimekuwa ni kidogo kwa kulingana na population ya watu, wananchi wamekuwa ni wengi na huduma inahitajika kuongezeka. Kuonekana umuhimu wa uhitaji, kwa wakala kama wakala kimeamua kupeleka kivuko cha MV Sabasaba pale ili kwenda kusaidia kuongeza nguvu, kwa sababu kilichopo kina tani 50, kinachokwenda kina tani 85. Hivyo nafikiri kitaongeza tija kwa wananchi kwa pamoja na mali zao ili kuweza kupata huduma kwa wakati na kuweza kufanya shughuli zao za kiuchumi bila kuchelewa. Wananchi wa Nyakariro Kome watarajia kupata huduma bora na salama kwa ajili ya kuweza kutimiza mahitaji yao ya kimaendeleo na kiuchumi, kwa sababu watafanya shughuli zao kwa wakati. Mtu ataweza kutoka sehemu husika kwa wakati na kuweza kufika upande wa pili kwa wakati kulingana na huduma ambazo zitakuwepo, kwa sababu kutakuwa na vyombo viwili ambavyo vitakuwa vinatoa huduma. Wananchi waondoe wasiwasi, kwa sababu kivuko kipo, kilikuwa kinafanywa ukarabati na ukarabati umekamilika. Kwa hiyo watakipata ndani ya muda mfupi kwa ajili ya kuweza kukidhi kiu yao, na kivuko kitafika eneo la tukio ndani ya mwezi wa 8 kama hakutakuwa na mabadiliko mengine. Rai kwa wananchi, kwa sababu hiki kivuko ni mali yetu, tunapaswa kukitunza ili kidumu, kiendelee kutusaidia sisi sote ili huduma isikwame, kwa sababu tutakavyokitumia vibaya, tutakavyoharibu miundombinu ya utumiaji wa kivuko, ina maana tutakitumia kwa muda mfupi. Tunatakiwa tukitunze wote, kila mmoja awe mlinzi kwa mwenzie kwa ajili ya usalama wa chombo chetu ili kiweze kututumikia kwa muda mrefu bila changamoto zozote.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.